Mambo vipi mwanafamilia wa Tujez Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku au DC, msemaji wa Instagram. DC bana ameweza kuposti picha ya mke wake lakini pamoja na binti yake Marichui, na akaandika ujumbe mrefu kwelikweli hapa akiwashauri watu katika maisha bana, na kila kitu huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunafahamu sasa hivi ameshakuwa ni mtangazaji wa Crown pale kwa King Kiba, pale kwa Alikiba, na amekuja kuposti picha ya mke wake akiwa amependeza kwelikweli, akiwa na binti yake wamependeza, wamevalia sare, wamependeza kwelikweli, wako vizuri. Mke naona sasa hivi amekaribia kulingana mtoto wake na Mwijaku amekaribia kulingana na mamake urefu, maana ukiangalia ni kidogo sana wanazidiana, kana kuwa kwa kasi kwelikweli aka binti. Mwijaku ameposti hizo picha na kusema kwamba fact, unapoona mke wa mwanaume asiye na kazi wala kipato chochote anajifungua watoto mapacha, wakati mke wa tajiri anaomba apate mtoto wa kwa miaka kadhaa. Sasa basi muogope sana Mungu. Wakati mhitimu wa chuo kikuu akiajiriwa na mtu ambaye hakumaliza hata shule ya msingi, basi usidharau elimu, bali thamini sana utu. Wakati yule unayemwita ni mwanamke wa kawaida anaolewa na mwanaume ambaye ana kila kitu katika maisha, na yule mwanamke unayemwona ni mzuri ni miaka sasa hajaolewa, basi fahamu kwamba sio kwa uzuri au ubaya, ndoa ni neema tu. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha yanafundisha masomo yanayoumiza. Fikiria vitu unavyofanya, fikiria namna unavyowatreat watu. Kujikweza huwa hakudumu. Wakati wa malipo hufika. Kile upandacho mtu ndicho atakachovuna. Ubinadamu utakupeleka mbali sana, sehemu ambapo elimu wala fedha haviwezi kupeleka. Rehema na baraka za Mungu zitakuinua na kufikia mahali ambapo uzuri ama majigambo hayawezi kufikisha. Kuwa mpole, hakita kugharimu chochote. Yusufu hakuomba kuwa waziri mkuu wa Misri. Mariamu hakuomba kumzaa Yesu Kristo, na Petro hakumwalika Yesu katika boti. Baraka, rehema na huruma ziliwafuata mahara walipo. Mbio za mafanikio hazijawahi kuwa ni za kibinadamu pekee ama nyota kama wengine wanavyoamini. Ni Mungu pekee ndiye atakayekuchagua. Be blessed. Huyo ni Mwijaku akamtagi Marichui, Alishazim pamoja na Marichui. Okay, nadhani amerudia. Alafu akasema kwamba ask Mwijaku hatukufundishi, see you at the top. Baada ya kusema hivyo, comments zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akiongea la kwake, wakisema kwamba ukituliaga sometime unakuwa na maneno mazuri kweli kweli. Wasema Mwijaku huyo mtoto ni wa mkeo. Wasema kwamba huwa unaongea maneno yenye busara sana wakati mwingine, ila kuna wakati unapuyanga kweli kweli, unakuwa ni mtu wa hovyo. Ila nimekuelewa sana kwa kitu ambacho umekiandika, kwamba kuna wakati anaandika vitu vizuri, lakini kuna wakati anapuyanga. Basi kama unaona mzee siku hizi baada ya kufanikiwa kila siku makala ziishi. Kiufupi tunakuelewa sana. Wasema kwamba kitoto kizuri mashallah, photocopy ya baba, unafanana naye sana. Wanasema kwamba bro, you need a DNA test. Huyu mtoto si wa kwako. Wasema nakuelewa sana DC Mwijaku, nakuelewa kweli kweli. Wasema well said bro. Wasema kwamba the meaning of black is beauty. Mtoto mzuri kweli kweli na wewe amekufanana. Wasema kwamba best sana bro, umenigusa mno. Umeongea vitu vya point sana. Umeandika ujumbe mzuri sana. Nimejifundisha pia kitu kutoka kwako. Mimi napenda sana kujifunza kila siku. Big up sana bro, Mungu akubariki. Sema wow, katoto kazuri kweli kweli. Amina brother. Wasema kwamba well said, nimekuelewa kweli, ujumbe mzuri sana. Wasema kwamba in fact umeongea ukweli na kitu kisichopingika mzee. Nasema hii caption kama naikumbuka hivi, sio mara ya kwanza kuona umeandika. Mara nyingi unaandikaga na kurudia vitu wewe.
Unasema kwamba ila Harmonize, okay. Unasema kwamba I say umenigusa mno kwa ujumbe wako, umeandika maneno mazuri sana. Kopi yako hiyo chawa wewe. Mtoto mnafanana sio poa. Unasema Mwijaku mtu wa maana kabisa, umeandika ujumbe mzuri sana. Wenye kuelewa waelewe, wasiokuelewa waache. Huyu dada amenena tu sasa hivi picha nyingi ni mwembamba, okay. Unasema kwamba Mwijaku umeongea fact sana, very true. Maneno ya ukweli hasa. Mbona kafanana na Joseph Kusaga huyo mtoto? Unasema kwamba sio bure, kuna mahali umekopi. Hicho kichwa chako huwezi kuandika maneno mazuri kama haya. Mwijaku umetuandikia gazeti bwana, twasoma haliishi. Unasema kwamba tunamkubali Mwijaku, tunamkubali Mwijaku, tunaomba tu like hapa. Mwijaku asipolewa ndo huyu sasa, maneno yanakuwa ni ya maana, halafu mtu unakuwa wa maana kabisa. Tunaomba mtoto mwingine mezani, acha maneno mengi, au na huyu mlinunua. Anasema kwamba ukitoka hapo unaenda kuomba omba pesa. We jamaa, watu wanakuchukulia poa tu, ila kichwa chako kiko vizuri sana. Wasema wewe unaongea maneno yenye busara sana Mwijaku. Sema tu kuna wakati unajitoa password, unakuwa haujui hata unachokifanya ni nini, ila unaandikaga maneno ya point sana. Kwamba kuna wakati anaongea vitu vya maana, lakini kuna wakati mwingine ndo hivyo anavulunda, ila ndo maisha, anakwambia ndo maisha yenyewe na yalivyo. Kwa hiyo yeye anachotaka ni kukubadilisha wewe uwe vizuri. Mambo ndo kama hayo. Unasema kwamba Mwijaku, mimi nakupenda sana ndugu yangu, nakupenda, unaandika vitu vya point kweli kweli. Bwana, hao ni mashabiki. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tukutane nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyo subscribe, baadaye utokea makengele ugusa mara moja, maana yake hapo unakuja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Baki nami kwa taarifa zinazokuja za kutosha zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Be.